Tovuti ya Starlink inayomilikiwa na mfanyabiashara bilionea ambaye pia ni mmiliki wa mtandao wa Twitter, Elon Musk, imetangaza mpango wa kuleta huduma ya internet kwa njia ya satellite ama Starlink nchini Tanzania kati ya Januari na Machi 2023, na endapo itaruhusiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA, Dr. Jabir Bakari amethibitisha kuwa kampuni hiyo ya Starlink ilituma maombi ya kutoa huduma ya internet nchini kupitia tovuti ya TCRA. Bilionea Elon Musk ambaye ni raia wa Marekani anamiliki vitu vingi hasa vya kiteknolojia, yakiwemo magari ya kutumia umeme, na ndiye mmiliki wa programu ya Starlink ambayo ni mkusanyiko wa satellite nyingi angani ambao humpa mtu huduma za channel zinazoweza kumpatia internet yenye spidi ya hali ya juu zaidi duniani. Inaelezwa kwamba kwa sekunde moja programu hiyo inaweza kumsaidia mtu kupakua hadi GB 100. Maana yake ni kwamba ili kupata huduma ya internet huhitaji kuwa na minara ya simu kama ilivyo sasa. Unakuwa na dishi tu kisha unalipia, unapewa channel na unapata huduma ya internet. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo kiukweli litaweza kuleta unafuu nchini Tanzania kutokana na sababu ambazo tumeweza kuzishuhudia mpaka sasa kwa kupanda kwa bei za mabando nchini Tanzania. Bando limekuwa juu sana, au sio? Kwa hiyo inawezekana ikawa ni moja ya chachu ya kuleta mabadiliko katika unafuu wa huduma za internet kwa maana ya gharama za kugharamikia manunuzi ya bando la internet. Wewe ni kama mwanateknolojia, wewe kama mtumiaji wa smartphone, mtumiaji wa kompyuta ama mtumiaji wa internet, unalipokeaje swala hili kutoka kwa Elon Musk ambaye ni mkurugenzi na mmiliki wa Starlink lakini pia mtandao wa Twitter? Weka komenti yako hapo chini utuambie unafuu gani unaotegemea kati ya Januari mpaka Machi na kuanzia hapo kuhusiana na mtandao huu wa Starlink ambao unaleta huduma hii ya internet nchini Tanzania. Weka komenti yako hapo, lakini pia tufollow kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram Bongo Digital TV na ule wa kwangu wa official Voice of Siraji underscore and now I'm out.